Ndoto za Diamond Platnumz ni kuwa tajiri namba moja duniani. Msanii Diamond Platnumz ameweka wazi ndoto yake ya kuwa tajiri namba moja sio tu Afrika hadi kutawala ulimwengu mzima. Ametolea mfano hata hali yake ya sasa ya kimaisha na mwenendo wake ujao, akiwa amefanya mambo mengi sana. Baadhi ni vitu ambavyo anavinunua ikiwa ni gharama sana, kama gari yake aina ya Rolls Royce yenye thamani ya zaidi bilioni 2.1. Kwa mtazamo huo wa Diamond, anahitaji kuwapita matajiri vinara kutokea bara la Afrika kwenye orodha hiyo namba moja ambayo inashikiliwa na Aliko Dangote mwenye zaidi ya utajiri wa dola za Kimarekani 13.9 bilioni, ambapo namba mbili inashikiliwa na Johani Robert ambaye yeye anashikilia utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 10.1. Nicole Oppenheimer mwenye zaidi ya utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 9.4. Hao ni baadhi tu ya matajiri kutoka bara la Afrika ambapo Diamond anataka kuwa kama hao. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Nathibitisha kwamba nitakuwa tajiri namba moja, aliweza kuzungumza Diamond Platnumz wakati wa uzinduzi wa Wasafi Festival 2024, ambapo aliweza kushuhudia hayo mbele ya mashabiki kudai kwamba yeye anataka kuwa tajiri namba moja kutokea Tanzania duniani na sio Afrika tu. Lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz anadai kwamba yeye kwa sasa anamiliki vitu vikubwa na vya hela kubwa, kwa mfano Rolls Royce ambayo ni ya takriban bilioni 2.1, huku wengi wakidai kwamba ni ya bilioni 3 ambayo kwa sasa inapigwa tu na jua, huku akiwa haitumii. Hivyo ndoto yake inaweza kutimia kwa kuwa ana malengo ya kufanya hicho ambacho nakiamini. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele